Best shows ever.
Hello guys, ni Ajeni. Hope mko fiti, mnaendelea poa. Yeah, on my side naweza sema by the way niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu maana nimeamka salama na napumua by the way, hawajanifanyia chochote. Wananitafuta wanipati. But pia kama niko hivi by then appreciate, by then naweza appreciate mtu kama Obinna cause pia yeye ndiye amefanya sometimes hao watu wakitry kufanya kitu kwangu inakuwa like ina backfire ama ina backfire ama ina backslide, kitu kaa hiyo. So guys, mi niko tu hapa hivi kwa point moja. Kwanza ni appreciate sana kwa watu wenye mlicome up jana hapo live mkatusupport kwa niaba ya brother yetu Obinna. Na naweza waambia kama kweli mlikuja pale mmetusupport, hata kama saizi unaniona hapa hivi usione kama mimi ni mjinga. Unaelewa Obinna huwa anasemanga kama kuna kwanga na game changer. So mimi tunaweza tu waambia ni na promise. Hii naye nawawekea promise. Na no one natishika na yeye. Na ama no one naogopa. Hiyo group ya kina waganga wote mara Sally mara whatever. No one namuogopa hapa mimi. Mimi nawaambia na niko na hiyo ujasiri kwa sababu nasimama hapa na nakwambia siogopi mtu. Obinna anaenda kurudi. Keep hiyo ni promise. As long as mlikuja na mmetusupport. As long as mmefika pale hivyo, mmekuwa pale kwa live jana na mkanisupport. Na promise sitawaangusha. Obinna anaenda kurudi. So guys, mimi nawaambia tu ni mutie manani na mutie maombi sawa sawa tena sana sana. Obinna anaenda kurudi. But guys, leo hii nilikuwa nataka kuachia message pale kwa Levin TV. Na vile nilikuwa nataka kuachia message tukiwa pale kwa interview, tukiwa tunaongea, hata badala hata sijapeana kitu ambacho nilikuwa nataka niongee, nikiwa tu like bado tunaongea na Levin pale, hata actually ndio nilikuwa na greet. Sijui nini imetokea ama sijui this girl amekuwa amepotea sana for long, hajakuwa akionekana, amekuwa amejificha. Na according venye tulikuwa tunajua Sally alikuwa na miguu, si ndio? Miguu za mbuzi. Ilikuwa za mbuzi ama kitu kama hiyo. Za ng'ombe, yeah. Amekuwa akipotea. So tukiwa pale kwa interview, nimewanda sana, si tumekaa hivi, Sally akaingia. Sally kuingia pale, amekuja na word that ati anasema eti amekuja in peace. Nasikia venye anasema? Eti amekuja in peace. Namuuliza pale hivyo maswali, namuuliza wapi penye Obinna ako, anasema tukua yeye hajui penye Obinna ako. Namuuliza who is Jay? Anasema ati hata yeye hajui Jay. Namuuliza about harusi ya brother yangu, anasema yeye story zote hajui. So mimi sikutaka nivutane, sikutaka tupigane, sikutaka vurugu na yeye, cause I know what nafanya saizi. I know what I'm doing by the way. Msione kama mimi ni fala tu hivi, fala fulani. Najua kitu ambacho nafanya. Hata nyinyi mnakuja hapa mna comment mara mnasema niko na mdomo na take actions. Actions zinakuja. Na makweli mnasemanga action speaks louder than words. Ama sasa mimi naweza tu waambia ni mkae tu tuned. So mimi nimewaachanisha pale hivyo Sally pale hivyo na Levin hapo hivyo. Mimi nimetoka, hata kama nimekuja nimewapostia hii video, najua kitu ambacho nafanya. Sijaiposti kwa ujinga, najua kitu ambacho nafanya. So guys, naweza tu waambia masaa ndio machache. Masaa ndio machache, but now promise kuwa Obinna anarudi. Sitaki niongee mingi, mkaseme niko na mdomo. Wacha niachie hapo hivyo, but now Sally mlimes, fanyeni aje, labda mmufiche kabisa, but Obinna anarudi, na akirudi, trust me, hapa kuna watu wanaonja udongo. Sitaki niongee mingi, wacha niache tu hapo siku ya leo. Nawapenda sana tena zaidi, na mnajua ni aje, pia Mwenyezi Mungu anawapenda. Na nawaambianga tu aje kitu kimoja, ni mdumishe tu peace.